Sisi kabila letu ni Wadoe, wana asili ya mzimu wa mgeni kage, yani wanaabudu kichwa cha mtu.
Eh.
Mgeni umeenda hujui ile sehemu, umeenda kuuliza nataka kwenda sehemu fulani, wanakupeleka kule, wanakuua, wanachukua kichwa na kitengeneza, sijajua nyama wanaifanyia nini.
Mm. Mm. Eh.
Kichwa nakitengeneza, kinakaushwa, kinarudi nyumbani, kinawekwa ndani.
Utukufu apewe Bwana.
Haleluya. Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni mimi ndugu yako na rafiki yako Mchungaji Amias Mireni wa ENCC Mji wa Bwana hapa Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni furaha iliyoje tena siku ya leo kuwa mbele yako kukaribisha katika kile kipindi kizuri, kipindi cha thamani kubwa kabisa cha Utukufu Apewe Bwana. Hiki ni kipindi ambacho kinaeleza habari ya yale matendo makuu ambayo Mungu anayatenda kila siku katika madhabahu za ENCC Tanzania. Na leo hii nipo katika, mimi pamoja na timu nzima ya Hebron Media, tupo katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, halmashauri ya mji mdogo wa Chalinze ya maeneo ya Mdaula, katika kanisa la ENCC Bethel Mdaula. Hii ni madhabahu inayosimamiwa na kuongozwa na mtumishi wa Mungu Reverend Yakobo Ayubu, au kipenda unaweza kuita mchungaji Yakobo Ayubu, anayetumika chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase DM. Na hapa Mungu anatenda matendo makuu yale ambayo kwa akili za binadamu zinapofika mwisho wa kufikiri, Mungu anaingilia kati. Mafuta yale yale ambayo yako juu ya mtumishi wa Mungu baba yetu Askofu Dr. Manase DM yanaenda chini ya watumishi ambao wanaoperate chini yake, na hivi ndivyo matendo makuu yanavyotendeka katika madhabahu hii. Na leo hii niko na mgeni wangu ambaye kwa upande mwingine ni mwenyeji wetu hapa Mdaula. Yeye nitamleta kwako, atajitambulisha jina lake, anaitwa nani, anaabudu wapi, atatuelezea yale ambayo Mungu amemtendea mpaka leo hii ameridhia kuja katika madhabahu hii siku hii ya leo ili kumrudishia yeye utukufu, kwa maana ni Mungu aliyemtendea. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu mtazamaji wangu anayekutazama saa hii anatamani kufahamu jina lako, unaitwa nani, unatokea wapi, unaabudu wapi, na kitu gani kimekufanya leo hii kuwa katika kipindi hiki ili kumrudishia Mungu utukufu. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Magdalena Shabani Mahala.
Mm.
Mimi ni mzaliwa wa Msata, mkoa huu wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, kipindi hicho sasa wilaya ya Chalinze.
Eh.
Ila kwa sasa ninaishi huku Mdaula.
Ndio.
Chimbuko langu mimi ni Muislamu. Wazazi wangu wote ambao mama na baba ni Waislamu.
Mm.
Na hapa Mdaula naishi, nipo katika ndoa yangu. Tumekuja kwanza maisha. Ndio cha kwanza. Pili, katika Uislamu nimekuwa nao nikiwa kule kwetu, nikaenda na maisha hayo zidi ya Uislamu, lakini kama ulikuwa Uislamu hewa, kwa maana wazazi wangu ni Waislamu lakini walikuwa hawajui msikiti.
Mm. Mm.
Na mimi mwenyewe nilikuwa Muislamu, lakini nilipopata makamo nikawa najiuliza swali, ni Muislamu ambao ni hewa, siendi msikitini, siendi chuo.
Mm.
Ikafika muda mkasema sielewi maandiko yote ya dini yangu, nifanye maamuzi gani? Nikiwa nyumbani, nishakuwa mkubwa, nikiwa na familia yangu sasa. Nikachukua jukumu kwamba bora niende kanisani kwa sababu kuna maneno ambayo mimi naweza kuyaelewa kuliko ni msikitini. Mpaka nielewe Kiarabu sio leo.
Mm.
Kweli kutoka moyoni mwangu nilikuwa najisemesha. Nikaanza kwenda kanisani kule kule nyumbani. Niliingia wokovu, ila ulikuwa wokovu kama haujakamilika. Kwa sana nashotwa na ndugu na majamaa na wazazi
Mm. Eh. Ambao walikuwa wanaenda kwenye uokovu, makanisa yake ya watu waliokoka.
ambao mimi nilikuwa naenda kwenye wokovu, ambao wao sasa walikuwa Waislamu.
Eh. Mm.
Nikachukua maamuzi yale japo kwa ugumu, ila Mungu ni mwema na ni mwaminifu, labda alikuwa anifanyia wepesi. Ikafika muda mpaka nikapata mume wangu, nikaja kuishi huku Mdaula.
Wakati huo unaamua uamuzi wa kutoka kwenye Uislamu kuingia kwenye Ukristo na kuwa na kuokoka, ulikuwa umeshaolewa ulikuwa bado?
Muda huo nilikuwa nimeshaolewa, naishi na mume wangu.
Eh. Kwa hiyo uliolewa ukiwa bado ni Muislamu,
Nimeolewa nikiwa bado Muislamu, sijakata shauri la kuokoka bado.
na mume aliyekuwa naye alikuwa Muislamu.
Mume alionioa kipindi hicho ni Muislamu, alafu sasa tukatengana.
Mm. Eh.
Unajua dini yetu ya Kiislamu huwa mnaachana.
Eh.
Tukaachana, nikakaa nikapata mume ambaye mwenzangu ana imani ya Kikristo.
Mm. Ndio.
Ehe. Na mimi naye nikawa Muislamu, tukawa tunaishi tu. Unaona tulikuwa hatujaoana bado. Lakini ikaenda kuna muda sasa mimi Nikawa sasa mwenyewe nikapata ile neema ya kumjua Mungu ama niende kanisani hivi. Baada ya kuona kule kwenye upande wetu sielewi chochote. Alafu sina shauku yoyote ambayo ya mzazi ambaye anaenda kwenye ibada ya Kiislamu, ambaye anaenda kumwabudu Mungu hakuna. Sasa nikawaza, nisipoenda mimi kwenda kumwabudu Mungu nitaishi maisha gani? Ndio nikakata shauku mwenyewe la kwenda kanisani ili nitaelewa kiwepesi mno kuliko ni kwenda msikitini.
Sawa sawa.
Huku nilikuwa natoka kwenye maamuzi hayo kwenye maamuzi magumu kwa sababu nyumbani kwetu kulikuwa ni Waislamu, ndio maana nikasema Waislamu hewa walikuwa na mila za mizimu sana. Sisi kabila letu ni Wadoe, wana asili ya mzimu wa mgeni kage, yani wanaabudu kichwa cha mtu.
Kichwa cha mtu.
Yani mgeni kage zamani hapo kabisa.
Ngoja kwanza hapo hapo Magdalena. Kichwa cha mtu kwamba akiwa ameshakufa kinakatwa au akiwa bado mzima? Akiwa hai.
Asili ya kabila letu Wadoe wana mzimu wao porini huko. Yaani kule porini wanaita mgeni kage. Yaani kama hivi mgeni umeenda hujui ile sehemu. Umeenda kuuliza nataka kwenda sehemu fulani, wanakupeleka kule wanakuua, wanachukua kichwa na kitengeneza, sijajua nyama wanaifanyia nini. Kichwa nakitengeneza, kinakaushwa, kinarudi nyumbani, kinawekwa ndani. Inakuwa yani ikifika tarehe zao za mizimu yao, wanapika pombe, wanaitana familia mzima, wanachukua zile pombe, wanatumia kile kichwa wananywia watoto, yani kama vile ndio Mungu.
Wanafanya ndio Mungu wao.
Wananywia, enda kwenye kibanda fulani wanakiabudu, afu wanachukua na kinywia ni pombe zile. Ndio mzimu wetu. Na mzimu wenyewe huwa wanafanya kama vile kuuandaa leo na kesho. Kwa hiyo leo wanakesha nao. Wakikesha nao pale wanapokesha, yani wanafanya wanaimba nyimbo zile ambazo za shetani tupu mpaka asubuhi wanaenda kuhitimisha. Ndio familia mzima wanatumia kunywa pombe na dawa na kile kichwa cha mtu.
Kwa hiyo wewe huko nao ulipita huko.
Huko mimi kama nilipita nikiwa mdogo sijifahamu, kwa sababu ilikuwa chimbuko ni wazazi wetu.
Ah.
Ila tangia nilipoanza kuwa na umri wa kujielewa nilikuwa nakwepa sana mambo hayo kabla sijaokoka.
Sawa.
Yaani kama Mungu alikuwa ananipisha kwenye njia iliyokuwa sahihi kabla sijamjua, ila yeye alikuwa ananijua kwanza. Nilikuwa nisishiriki kwa sababu nilikuwa kuna muda ikifikia ile naaga naenda kwa ndugu yangu wote pembeni pale nyumbani nisipate ile shida. Basi nilipokutana na mume wangu huyu sasa ndio tukaanza maisha sasa ya ambaye Mkristo huyo naishi naye, nishachana na Muislamu.
Ambaye ni huyu mume Mkristo sasa. Hapo mshachana yule Muislamu.
Akabidi sasa akanioa kimila. Unaona? Baada ya kunioa kimila tunaendelea kukaa kama mke na mume, ila mimi mwenyewe sasa nikazidi sasa kukita sana kwenye wokovu. Yaani mwenyewe tu kwa moyo wangu, sio kwamba yeye anishawishi. Hapana, mwenyewe tu kwa moyo wangu. Nikakita sana kwenye wokovu mpaka tukapata maamuzi ya kuja hapa Mdaula.
Muda ule hapo mkuja mwaka gani?
Hapa Mdaula nimekuja mwaka 2020.
Naishi usahau na miaka 6 sasa.
Na miaka 6. 2020 nilipokuja nikawa nasoma mazingira. Yaani unajua mgeni ukienda sehemu hivi. Nikawa nimekaa kama miezi miwili nipo tu nyumbani.
Uendi kuabudu popote.
Siendi kokote yani. Siendi kuabudu kokote. Shauku inanijia ila yani kama vile nakata tamaa sababu si mgeni. Uzuri nashukuru Mungu, watumishi wa Mungu walikuwa wanaabudu hapa, wakafanya kama semina kutangaza neno la Injili lile, wakanipitia kwangu, wakanihubiria na mimi nikalielewa. Baada ya kulielewa nikaanza kukanyaga madhabahu.
Kwa hiyo Magdalena, hapo hapo kwanza, baada ya kutoka ulikotoka huko, ulipoingia kwenye mji huu wa Mdaula au maeneo ya Mdaula, kanisa lako la kwanza kuabudu ni hili hapa.
Nili hapa NCC Beseli, ndio kanisa langu la kwanza. Na sikunyanyua mguu wangu kwenda kanisa lolote. Hii ndio kanisa langu. Nikaanza kuingia hapa nikawasikiza wahubiri walionihubiria, nikaja hapa kuingia. Nilipokuja hapa kuingia, mpaka kuna muda nikawa nasimama madhabahuni hapa nashuhudia, nasema ya kwamba kweli nilipokea neema ya wokovu nikiwa nyumbani. Lakini tangia nilipoingia lango hili, yani nimepokea neema ya wokovu maradufu.
Ndio.
Kwa sababu namuona Mungu akinitendea mambo mengi. Na changamoto nyingi ambazo nazipitia katika maisha yangu, changamoto nyingi kwa watoto wangu, kwa sababu tangia awali nipo huko nyumbani nilisumbua sana mtoto wangu wa kwanza. Alikuwa na asili ya kama mawewe, kumbe vile walikuwa washamuingiza kwenye kazi ya wale wa usiku wale. Mtoto wangu wa
Mtoto wako wa kwanza ambaye ni wa yule mume wa kwanza Muislamu.
mume wa kwanza yule Muislamu. Nikahangaika naye sana, lakini sikupata majibu huko nilikotoka. Namshukuru Mungu toka niingie madhabahu hii nilipata majibu makubwa sana kwake yule mtoto, mpaka sasa amepona.
Na yule mtoto huwa anaabudu hapa au bado yuko kwa baba yake?
Anaabudu hapa, anaabudu hapa na ni Nyota ya Daudi hapa, mwimbaji anaimba.
Mwimbaji.
Basi nashukuru Mungu ametenda jambo kubwa kwa huyo mwanangu. Bado ikaja tena, unajua kila unapokanyaga madhabahuni, yani kama vile tunakuwa bifu na shetani. Na shetani huwa yani anapata nguvu ya kujiinua ili ayadhihirike, sijui ili aonekane kama mwamba, kati si mwamba, si chochote kwa Mungu. Nikazidi kuja madhabahuni hapa, ikainuka vita kwa mtoto wangu wa pili naye. Bado huyo wa kwanza ikaisha, mtoto wangu wa pili ambaye nimempata huko huko. Mtoto wangu wa pili ikaja vita kubwa ambayo ikawa anasumbuliwa na kifua kinambana kwa kasi sana hivi. No? Nikahangaika hospitali, nikaenda kumpima hadi moyo, nikampima ultrasound kifua, nikampima ultrasound kwenye tumbo na x-ray kifua, labda kama ana matatizo, akawa hana shida. Nikampima moyo kama una matatizo, ukawa hauna shida. Nikarudi hapa.
Na katu mtoto bado anaumwa.
Mtoto bado anaumwa. Kila ukimpa dawa akitumia, lakini bado nikimjia hapo mtoto analala, anahema kwa nguvu sana mpaka anamuonea huruma. Nikamshirikisha baba.
Baba yupi?
Baba huyu ambaye mchungaji wangu Yakobo Ayubu. Akamwanzisha huduma. Tukaenda na maelekezo aliyotupatia, tukafuatilia huduma na ule mtoto mpaka ule mtoto akaja kukombolewa, ile tatizo likapotea kabisa.
Kaisha. Bila kutumia dawa,
Bila kutumia dawa nini, kaisha. Basi tukawa tunaishi na maisha huku tukiwa tunanyenyekeza magotini kwa Mungu, tukitumia madhabahu hii ambayo inakataa mabaya na kukubali mema, ndio tegemezi letu. Ikaenda hapo, ikainuka vita kwangu mimi mwenyewe. Ikainuka vita kwangu mwenyewe, ikawa ni kubwa sana. Vita ikawa kubwa ya wale watu ambao wanga walio usiku wale, wakawa wananipiga piga sana vitu vao.
Yaani wanakujia usiku.
Wananijia, wananitesa tesa. Ikawa vita kubwa za majirani, kwa sababu nimezungukwa na jamii ambayo wanafanya kazi zile za wanga.
Kwa maeneo ya Mdaula hiyo sasa.
Mdaula ambayo ninaishi. Ina maana nipo hapa mpaka unaofuata ni mtu ambaye ni, yani ni wanasema gwiji. Yaani gwiji ni kiongozi mkubwa ambao wa kazi ile ya wanga.
Kazi za giza.
Kwa hiyo nilikuwa na vita kubwa sana, wakawa wananishambulia sana. Yeye nashukuru Mungu ni mwema na ni mwaminifu, sikukata tamaa kwake. Nikawa nanyenyekeza mbele zake mpaka nikakata shauri ya kwenda kubatizwa. Mimi mwenyewe kama mwenyewe. Nikaenda kubatizwa, nikavuliwa jina langu lile la kwanza, nikapewa jina jipya.
Aliyekubatiza ni nani?
Aliyebatiza ni mchungaji Yakobo.
Mchungaji Yakobo Ayubu.
Mchungaji Yakobo Ayubu ambaye ni madhabahu hii. Amenibatiza. Baada ya kunibatiza nikabadilika, yani kuna mambo fulani yamebadilika ndani yangu.
Ukavua ule utu wa kale.
Nikauvua utu wa kale, nikavaa utu upya. Yaani kuna mambo ambayo yamebadilika kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa siyajui, lakini mimi nikawa yani toka nibatizwe, Mungu kwa neema zake mwenyewe mengine ambayo anaweza kukufunulia ukiwa katika usingizi, unaona katika ulimwengu mwingine Mungu anakufunulia. Usishangae unaona yale afu anakuja kudhihirika baadaye, lakini Mungu yeye ndio anaotushindia au anayapangua na kuweka kwa salama. Kwa hiyo kuna mahali alinitoa, kuna mahali alinipeleka tangia nibatizwe.
Sasa labda Magdalena, hapo hapo kabla ya sema kubatizwa, usema ulikuwa na vita viliinuka kutokea kwa majirani wanaokuzunguka. Sasa baada ya kubatizwa, nini kiliendelea kwa wale majirani?
Baada ya kubatizwa mpaka hivi sasa, wale majirani ambayo yule ambaye alikuwa gwiji kabisa, yaani sasa hivi sasa anajiomba yeye ni ushoga kwetu sisi.
Anataka urafiki.
Urafiki ni kwetu sisi ambao sisi tushamjua nyendo zake, tushamjua tabia zake. Yaani bado sasa yeye sidhani kama hajui au sidhani kama anajipotezea. Akawa yani yeye anaomba ujirani na sisi, yani kama vile ushoga watoto wangu wajukuu zangu. Yeye. Na sisi baada ya kusimama kwa Mungu kisawasawa sasa na kusimama na maelekezo tunayopewa hapa madhabahuni kwenda kuwatendea kazi, yani akawa yani kama vile ni mwema sana anajipeleka kwetu. Lakini sisi kwa kweli tunamjua, tunaishi naye kwa kutega. Hatujiachii moja kwa moja kwake sisi pamoja na familia zetu, familia yetu.
Huyo sasa ujenga naye urafiki afu mlete kwa Yesu.
Ipo
Si unajua Mungu wetu hashindwi na jambo lolote.
Mungu hashindwi.
Mlete kwenye madhabahu hii.
Ipo muda namshauri ya kwamba twende kwa Mungu, kwa Mungu, Mungu anaweza yote. Bado ni mtu ambaye ana ukakasi kidogo, ila anajua Mungu yupo anatenda kwa wakati. Ipo siku atamgusa, atamleta katika madhabahu hii.
Amina.
Kwa hiyo kwa sasa nashukuru Mungu katika vita ile Mungu amenitetea, nimetoka. Nipo salama, nashukuru, naona mkono wake Mungu.
Hiyo ya majirani sasa, wale magwiji wa nguvu za giza.
Nguvu za giza.
Hiyo ikaisha, lakini ikaja kuinuka vita ya pili sasa, vita ya wazazi wangu.
Wazazi wako upande gani, wa kuzaa wewe au upande wa mume?
Upande wa kunizaa mimi mwenyewe sasa. Hiyo vita iliinuka kwa awamu ya pili, ikawa vita kubwa zaidi ambayo inainukia wao, kwa nini nimeacha mila, nimeenda kwenye njia yangu mwenyewe.
Umeacha dini yao na mila zao.
Nimeenda kwenye njia yangu. Lakini mimi bado nikaja kuwabana nikasema kwamba mtoto akifika miaka 18 ana uhuru wa kuchagua dini, niende wapi. Kwa mimi bado sheria inaniruhusu nimeenda sehemu gani. Bado akaona ile haitoshi, ikawa sasa wao wakaanza mashambulizi kwa nguvu za giza. Kwa sababu mimi ninachosema hapa nyumbani pale tuseme, yani kama ni uchawi wanaupika. Sababu angalia mtu mpaka anakaa na kichwa cha mtu, hiyo kama ni uchawi wanaupika, tunaomba neema ya Mungu iwashukie kwa nguvu sana ili wakaokolewe.
Hilo ni jambo la muhimu.
Ndio ninachoomba. Wakawa wanatumia sasa uchawi ili kunizuru mimi huko kwenye ndoa yangu ninaoishi na mume wangu, ili niachike, ili nikatumikie miungu yao.
Irudi kwa miungu yao.
Irudi kwa miungu yao. Kwa hiyo kuna babangu mmoja alisimama wima sana, siwezi kumtaja kwa jina, alisimama wima sana kwa sababu alikuwa anataka mimi niachike huku ili niende kule nikatumikie miungu yao. Kwa hiyo alijitahidi, ila nashukuru Mungu ni mwaminifu, kila anapoinua vita yake na Mungu huwa anaigundua ile vita inakomeshwa. Mpaka sasa naona amani sasa imekuwa, nashukuru Mungu ni kubwa.
Hiyo vita ambayo jinsi ambavyo umepita, wao wakiwa tayari wanazo madhabahu zao za giza, wanapambana ili kuhakikisha kwamba wanadhoofisha maisha yako ili uweze kurudi kule, lakini wewe Mungu amekutetea. Unaamini umetetewa na madhabahu ipi?
Nimetetewa na madhabahu ya Betheli, NCC Betheli Mdaula. Ndio madhabahu ambayo ilinitetea mimi na watoto wangu na hata na ndoa yangu imenitetea.
Na mpaka sasa hivi tunavyoongea, vita vile kutoka kwa wazazi bado vinaendelea au vimekwisha koma?
Mpaka sasa vita kutoka kwa wazazi tuseme kama wameshakoma, ila huwa mchawi huwa hakatagi tamaa kwa haraka. Mchawi huwa anakata tamaa alafu anajipanga tena upya. Ila na mimi naamini ya kwamba Mungu wangu naye ni Mungu mkuu zaidi ya wachawi.
Kabisa.
Wanapojipanga najua Mungu wangu atasimama atanishindia.
Ameshakushindia tayari.
Kwa sababu hata kwenye upande wa mume wangu naye huko nyumbani, kwa sababu alikuwa anataka ili mimi niachike huku nirudi. Ikawa na akatupa sisi kama faraka ndani, hatuna maelewano. Ilifika muda yani sisi kwa tuelewani, yani moja huyu moja utatu, huyu moja utatu. Kwa sababu ili yule achukue maamuzi ili mimi niachike nirudi kule nyumbani.
Sasa.
Ila nashukuru Mungu jinsi Mungu anapotusaidia na kutupigania katika madhabahu hii, anapotutetea na kutuponya. Bado mimi amani ipo kubwa sana katika ndoa yangu mpaka sasa, nina amani, watoto wangu nina amani, namshukuru Mungu kwa namtukuza.
Na nikuulize swali kidogo. Mume wako umesema ambaye alikuwa hajaokoka. Sasa hivi ameokoka kama wewe bado yeye neema ya Mungu bado haijamshukia wokovu?
Mume wangu nilipokutana naye mimi, yule alikuwa mwokovu ila aliasi.
Alirudi nyuma.
Alirudi nyuma. Ila alikuwa na neema ya wokovu. Kwa sababu hata kuna muda fulani tulipanga chumba kule kule nyumbani kwa tunaishi. Kuna mtoto wa jirani akawa anakuja anasema, yani humu ndani humu tumwaburuza kitu tumemshinda mtu mmoja tu, baba fulani. Kwa hiyo yule alikuwa na roho wa Mungu anamlinda, na alikuwa aliasi, ila alikuwa kuasi kwake alikuwa hachi Mungu. Alikuwa anaenda kwenye maombi ila kanisani alikuwa haendi. Ila nashukuru Mungu ni mwema tena ni mwaminifu. Tangia tuliporudi huku na yeye ndio wokovu kazidi
Amesimama sasa.
Amesimama sana imara.
Jambo la kumtukuza Mungu.
Tunaabudu sote hapa hapa katika madhabahu hii na tunamwona Mungu anatutendea mema.
Na wale watoto wa mume wako wa kwanza ambao wamesema walipita kwenye changamoto nyingi, madhabahu hii ikapigania na wakavuka. Sasa hivi wanaabudu hapa au wako kwa baba yao?
Sawa, napenda kumshukuru Mungu na nikisema kwamba najivunia kwa sababu najivunia Mungu ambaye nilimkimbilia. Na hata katika maombi yangu nikiingia nasema Mungu, jinsi nilivyokukimbilia mimi wewe, hata watoto wangu wakujue wewe.
Ndio.
Nashukuru Mungu, mwanangu huyu wa kwanza ambaye alipita kwenye changamoto, aliingizwa kwenye uchawi. Nashukuru Mungu amekuwa na imani, yani imani ambayo ina viwango vya juu. Kwa sababu yule mtoto ni binti wa miaka 20 hivi sasa. Ilifika muda kule kwao waliandaa hata shughuli zao za kimila za ngoma kwa mchezo. Lakini mtu alipomfuata kwa mtoto akakataa ile jambo.
Na mzazi akasema kwamba mimi na wewe sasa basi, lakini akasema ninaye Mungu, naye Baba ninamtemegea.
Amen. Amen.
Yesu ndiye atakuwa baba yangu. Nashukuru mtoto kwenye kipengele hicho alikapinga kabisa, akasema imani na Yesu. Namshukuru Mungu, mwanangu ana imani ya kutosha. Na tunasali yote hapa hapa katika madhabahu hii.
Amina. Kwa mpaka kufika umbali huo. Labda kwako ndugu mtazamaji wa Hebron TV, kumbuka kipindi kilichoko hewani ni Utukufu Apewe Bwana, na leo hii tuko katika madhabahu ya ENCC Betheli Mdaula kwa mtumishi wa Mungu Reverend Yakobo Ayubu, ndiye anayesimamia madhabahu hii ambaye inatumika chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Manase DM. Tuko hapa pamoja na timu ya Hebron Media ili kukuletea yale ambayo Bwana anayatenda katika madhabahu hii, na ninaamini kufikia umbali huu umemsikiliza kwa kina kabisa dada yetu Magdalena. Amenena yaliyo mengi ambayo Mungu amemtendea, lakini bado usiondoke kwenye runinga yako, kipindi chetu bado kinaendelea. Una jambo gani tena la kutushirikisha?
Jambo la kushirikisha, Mungu wetu huwa ni Mungu anatenda kwa wakati na majira yaliyo sahihi.
Naam.
Kwa hiyo mimi nashirikisha mtazamaji, nashirikisha hata msikilizaji, asikate tamaa, tusonge mbele. Mungu yupo na anatenda na anajibu kwa wakati sahihi.
Ndio.
Na vile vile napo, hata kama katika familia tumepata neema wewe au umepata neema wawili, lakini tusikate tamaa, tuwape na ambao tuliozaliwa wapate neema ya Yesu Kristo, kuwaombea na kuwashauri.
Kwa maana ya kuwaombea.
Kwa maana nasema hivyo, mimi hapa tupo watoto 7, mimi ndio wa mwisho kwenye kuzaliwa.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu, mama tena ni mwaminifu, tangia nilipopokea neema ya wokovu nikawa naombea na ndugu zangu. Kuombea ndugu zangu, kuna dadangu watatu kuzaliwa, akapokea neema ya wokovu akaokoka. Kuna kakangu wanne kuzaliwa akapokea neema ya wokovu akaokoka. Kwa hiyo kama umepata neema ya wokovu, usiwe mchoyo, ili tuwasimulie na ndugu ambao tumezaliwa nao, ili waone wapate neema ya wokovu, kwa sababu uzima ushindi unapatikana kwa Mungu.
Amina.
Uzima ushindi unapatikana katika madhabahu zilizo sahihi. Kwa hiyo mimi napenda kuambia watazamaji wasikate tamaa,
Na waombee wale ambao hawajaokoka.
na waombee wale ambao bado hawajapata neema ya wokovu. Waombee ili waone wapate neema ya wokovu, wamjue Mungu.
Sasa dada Magdalena, kwa wale ndugu zako ambao umezaliwa nao tumbo moja, umesema kwamba wawili tayari wamempokea, wamepata hii neema ya wokovu. Wale wengine ambao bado wapo kule, naamini bado wanatumikia miungu isiyokuwa Mungu, wanataabishwa na nguvu za giza, unawashauri nini majira kama haya wakiwa wanakutazama na kukufuatilia, kama watapata hiyo fursa ya kutazama na kufuatilia, unawashauri nini kutokea hapa?
Mimi nawashauri waachane na mila zile ambazo wanazoabudu kwa sasa, kwa maana ni mila ambazo hazifai, ni mila potofu, ni mila ambazo zinaletea umaskini, ni mila ambazo zinapoteza muda. Ninachowashauri mimi, waingie katika malango ya makanisa. Hasa na washauri kama Mungu akiwapa neema mahali popote walipo, kama kuna makanisa hata NCC, wakimbilie hapo, wataenda kupata uzima wao, wataenda kupata mafanikio yao. Na washauri wamjue Yesu, wamjue Mungu. Pasipo Mungu na Yesu hakuna chochote kinachoendelea.
Na mimi niende mbali zaidi kwamba hata kama hakuna kanisa la ENCC, tafuta kanisa lolote la watu waliookoka wanaomwabudu Mungu wa kweli aliye hai. Kwa kumalizia, dada Magdalena, unaweza kumwelezeaje baba yako wa kiroho ambaye ni Pastor Yakobo Ayubu? Unaweza kumwelezeaje kwa muda huu wa miaka 6 ambao umekaa hapa?
Amina. Nashukuru Mungu kwa upande wa baba yangu wa kiroho Pastor Yakobo.
Ndio.
Nasema ambacho kile ambacho kipo katika moyo wangu. Kikubwa tunamshukuru Mungu tupata baba aliye sahihi na aliye bora. Tunashukuru Mungu tupata baba anayejua mtoto, na baba ambaye yupo tayari kwa kubeba jukumu la mtoto, shida ya mtoto.
Ndio.
Kwa sababu tuna mengi, ila Mungu mwacheni aitwe Mungu. Kwa sababu unapata tatizo usiku la mtoto, mtoto wa tukio anabanwa, hawezi kuongea, hawezi kuhema. Lakini unatoka usiku wewe unachukua pikipiki unaenda kumwamsha baba saa 8, saa 7, saa 9.
Anaamka na kufanya huduma.
Anaamka na mnakesha wote mpaka asubuhi. Mpaka hakikishe kwa mtoto kafunguliwa. Ndio yule baba awaruhusu ondoke, nendeni nyumbani sasa.
Na yeye ndo anaanza kufanya shughuli zake. Yaani ni baba ambaye ana roho ya utumishi. Ni baba ambaye tuseme ana roho naye ya huruma.
Ndio.
Kwa sababu ni baba ambaye upo tayari kukaa hivi naye chini kuongea naye kitu akakuelekeza jambo lililokuwa sahihi naye ukaenda kutoboa. Kwa ni baba ambaye tuseme amebeba, yani tuseme ana mioyo yote.
Amesimama kwenye zamu yake kama baba.
Amesimama, yani kama ni mtu ameitwa kweli. Hakuitwa kubahatisha. Yaani kama ni mtu ameitwa afanye kazi ya Mungu, ameitwa kweli. Sio kwamba ameitwa kubahatisha. Na yeye naye kwa kuitwa kwake ameitika kweli kwamba nimeitwa nisaidie watu. Tunashukuru Mungu kwa yote.
Kabla hatujahitimisha kipindi chetu sasa, kwa maneno yako unawaambia nini wale ambao wako kwenye mkoa huu wa Pwani, labda pengine halmashauri hii ya mji mdogo wa Chalinze na viunga vyake, Mdaula yote na viunga vyake? Inawezekana majira kama haya kuna mtu ambaye anataabika, shetani amemgaragaza, pengine anataabika kwa magonjwa mbalimbali, ameenda hospitali amekosa majawabu, madaktari wametibu lakini wamefika mwisho, wamesema hii kwa uwezo wetu tumefika mwisho wa kutibu. Unawashauri nini?
Mchana huu wa leo napenda kuwashauri wale watumishi wa Mungu, wale watu wa Mungu, hata wale ambao sio watu wa Mungu. Napenda kuwashauri ya kwamba jamani, Mungu yupo, anajibu na anaponya na anatenda. Wakimbilie tu malangoni mwa Mungu, watapata majibu yaliyo sahihi. Anayesumbuka na matatizo, anayesumbuka na magonjwa, anayesumbuka na roho yote inayomfuatilia ya kichawi, ya kiwanga. Kama yupo Elia hii ya Chalinze, yupo Mlandizi, yupo si wapi, akimbilie tu Mdaula NCC Betheli, atapata ukombozi wake.
Kwa mtumishi nani?
Kwa mtumishi Yakobo Ayubu Hoseni. Anapatikana muda na majira yoyote. Kama akiwa mgeni hajui, aje katika kibao akitoka na Chalinze, akivuka daraja la Msolwa kuna kibao cha kanisa la NCC Betheli Mdaula. Atakuta namba za simu, atapiga, atapata majibu.
Labda kwa namba ya simu unaweza ukatutajia namba ya simu ambayo utahitaji au tutaipata baadaye kidogo.
Kwa namba ya simu nitaweza kuipata baadaye kwa sababu sijaikariri. Ila akija tu pale ataona kibao kimeandikwa NCC Betheli Mdaula. Basi akiona kwa kibao tunaona mshauri umemuelekeza, afuate hiyo njia au achukue namba za simu zile kwenye kibao apige. Wahudumu wote, viongozi wote zipo namba zao pale, atapokelewa na ataelekezwa mahali palipo sahihi.
Mpaka kufika umbali huo, kuna neno lingine ambalo utakuwa umelisahau pengine unataka kumshirikisha mtazamaji wangu kabla hatujahitimisha kipindi chetu?
Sawa. Mpaka kufika muda huu, na kwa kikubwa napenda kumshukuru Mungu kwa sababu hata kuja hapa leo kuketi kunena haya ambayo ya moyoni mwangu, najua ni neema yake tu Mungu.
ndio Ndio.
Kikubwa zaidi namshukuru Mungu kwa kunipa kibali hiki hata kunena haya leo. Najua mtazamaji anaona na anasikia. Kikubwa nicho namshukuru Mungu tu. Sina kingine zaidi.
Basi kabla hatujagana mimi na wewe, kwanza nikushukuru kwa kuja siku hii ya leo, kukubali kuja kumrudishia Mungu utukufu kwa yale ambayo amekutendea. Sasa tunasema ushuhuda unainua imani ya watu wengine. Inawezekana kuna watu wanapita kushinda hata wewe kama wewe, lakini unaposikia neno la ushuhuda kama hivi, unajua kwamba hakika Mungu anatenda. Basi kabla sijagana mimi na wewe, naomba umwage mtazamaji wangu, alafu mimi na wewe tutaagana.
Ndugu mtazamaji, nashukuru sana kwa kunisikiliza, nashukuru sana kwa kutega muda wako kusikia haya niliyonena hapa. Nami kwa sasa nakuaga. Mungu akubariki sana, akufanyie wepesi katika maisha yako, naye akutangulie Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, katika kila safari zako. Amen.
Amen. Basi nikushukuru sana Dada Magdalena kwa siku hii ya leo.
Amina.
Naamini Mungu bado anatenda.
Amen.
Na nashukuru mwakaribisha watu kuja mahala hapa.
Amen.
Na watakuja.
Amen.
Maadamu wewe umetendewa kwenye madhabahu hii na umetoka kwenye nguvu zile za giza ukaja hapa, Mungu wa madhabahu hatonyamaza.
Amen.
Mungu mwema akubariki sana.
Amina.
Asante. Ndugu mtazamaji wangu wa Hebron TV, ninakushukuru kwa kuchukua muda wako wa thamani kubwa kabisa kwa ajili ya kuungana nami katika kipindi hiki cha Utukufu Apewe Bwana. Nakumbuka katika madhabahu ya ENCC Betheli Mdaula hakuna linaloshindikana kwa Mungu huyu. Mungu huwa anatenda kazi kwa kutumia wanadamu, na amechagua kumtumia mtumishi wake Reverend Yakobo Ayubu Huseni. Huyu ndiye kuhani katika madhabahu hii. Unataabishwa na yaliyo mengi, magonjwa yamekutaabisha, mizimu imekutaabisha, umehangaika kwa waganga wa kienyeji, wamekosa majawabu. Huna sababu ya kuhangaika. Jawabu liko katika madhabahu hii ya ENCC Betheli Mdaula.
Hapa njoo kutana na majawabu yako, na usikae peke yako. Hii neema washirikishe na wengine wanaotaabishwa kama wewe, washirikishe waje katika madhabahu hii, wakutane na Mungu wa madhabahu hii. Nafikiri umesikia dada Magdalena hapa jinsi ambavyo Mungu amemtendea kutokea kwenye dini nyingine ya Uislamu huko, na wengine hata hawana dini. Vinyamkera, vibwengo vimemtaabisha, lakini Bwana amemtendea baada ya kukata shauri ya kumpokea Bwana Yesu. Wewe unangoja nini? Nikukaribisha katika madhabahu hii. Kumbuka, yote kwa Mungu yanawezekana. Hii ni madhabahu ambayo inasimamiwa na mtumishi wa Mungu kama nilivyokuambia, ni Reverend Yakobo Ayubu Huseni, wengine wanamuita mzee wa vibwengo. Huyu anafyatua vibwengo. Neema iliyo juu ya mtumishi baba yetu Askofu Dr. Manase DM inatenda kazi chini ya wale ambao wanatumika chini yake. Njoo kutane katika madhabahu hii. Mpaka siku nyingine, tusiondoke kwenye runinga yako, sababu kipindi kinachofuata ni utabarikiwa zaidi. Kumbuka kipindi kinatokea hapa Mdaula katika kanisa hili, na niko pamoja na timu ya Hebron Media kwa ajili ya kukuletea yale yote ambayo Mungu anayatenda katika makanisa ya ENCC. Na leo hii tukiwa tumepiga kambi katika kanisa hili la Bethel Mdaula kwa mtumishi wa Mungu Reverend Yakobo Ayubu. Na kwaga kutokea Mdaula mpaka siku nyingine tena, wema wa Mungu udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.
Utukufu apewe Bwana.